Jesus Christ. Sikiliza mamangu, jitahidi sana nyumbani kwako, jitahidi sana na mtafute Mungu sana. Kwa nini? Naona kabisa malangoni kwako pamezingirwa na sijajua marumbano hayo ni kwa ajili ya nani. Mnarumbana na nani huyo?
Mimi silumbani naye, ila yeye kwa upande wangu wa kulia ananichukia sana.
Anakuchukia kwa sababu gani?
Anasema eti mimi nina hela, sijui nina hela, wakati mimi ni maskini, ni mtu wa kawaida.
Mtu wa kawaida. Ndio amenena kabisa kwamba wewe mama sio mzuri wewe. Anasema unaruka. Sema huyu mama sio mzuri, kwanza ni mchawi mama huyu.
Na hiyo hata kuna mwanangu anasema mimi mchawi, sijui.
Wanasema nini?
Wanasema mimi mchawi.
Mpaka ndugu zako.
Mwanangu.
Mwanako ni nani?
Amesema hata ndugu zako wengi, huyo huyo mwanangu.
Ndio, yani nikwambie. Yes, kwa sababu ni mtoto wa damu yako. Umeona? Anakwambia wewe ni mchawi.
Mchawi.
So anapoongea tukio hili, naona na kula anakoongea na wenyewe wanasema ndivyo. Huyu mama si wa kawaida. Na kwa shehe huko unafanya
Kuna kijana mmoja nilimuelezea na vidonda vya tumbo ndo akaniletea.
Nasema
Na vidonda vya tumbo, akasema nitakuletea dawa. Akaniletea, lakini hali bado kawa hivyo hivyo.
ndio maana naona naelekea akaenda kuchukua huko kakupa. Sasa maagano haya sio mazuri. Mimi ninavyokuambia mimi, unajua mimi uliwahi kuniona?
Hata siku moja.
Lakini hapa muda huu unapoongea niko kwako. Unaona? Niko kwako. Ninajua vitu vinavyofanyika pale. Ndio maana nikasema kwamba uchunge sana kwa sababu tayari kuna kikundi nakiona ambacho kimetayarishwa, pamoja na kwamba nakiona kuna kikundi ambacho kimezunguka ndani ya malango, lakini kuna kikundi na wenyewe wametayarisha kikundi. Kikundi kile ambacho wanatayarisha, utaona, unaona kabisa kuna kitu. Naona kuna mtu mlikuwa mnazika nani?
Kufa mama yetu mkubwa.
Amekufa mama yenu mkubwa. Hilo kaburi baada ya kufukia halijafukiwa, kuna mtu mwingine anataka aingie. Sasa ndio maana nakwambia jitahidi sana. Unasikia? Wamefukia katika mwili, lakini naona hili tukio kuna mtu anasubiriwa atumbukie. Usipokuwa makini hili, yamkini unasema mtu mwingine inawezekana ni
Sasa mtumishi, umeona kweli mimi ni mchawi?
mimi. Nasema watu wanasemaje? Tumekubali jamani. Mimi nimesemaje? Ehe, lakini vitu ambavyo naona yako maagano. Wewe ukiondoka hapo ukienda sehemu nyingine ukikaa tena watakwambia hivi hivyo, watakwambia wewe ni mchawi. Kuna agano. Maagano haya huwa yanachukua. Kwa mfano, ukiwa una nafasi fulani ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, lazima wanakupandikiza kitu fulani ambapo sura yako tu, unajua wakati fulani, yani unaweza, mimi napitaga sehemu fulani watu ukakuta napita nafika mahali unashangaa mtu sijawahi kumuona, unashangaa mchungaji za siku nyingi, nakwambia unanifahamu? Ah, siku leo wewe ni mchungaji. Sasa umeona?
Kwa maana kuna kitu wanaweza kukupandikiza, ukienda mahali fulani lazima wanajua kabisa cha. Kuna chale hizi tatu zimewekwa hapa na hapa. Hapa sijui ni hapa. Chale hizi ambazo waliweka hapa ndio zinakutambulisha sura yako. Unanielewa? Au ni mwongo? Eh? Ni mwongo. Sasa mimi sikuwepo huko, lakini sinaona kabisa kuna mtu anatoa nywele hapa, anaanza kaweka dawa. Hizo hapo ndio zinakutambulisha, kwa sababu na maana ile walichukua, nataka nikwambie dawa waliokuwekea hapa walichukua ulimi wa mtu aliyekufa ndio wamekuchanja wewe. Sasa kama umechanjiwa mtu aliyekufa, wewe ni nani? Eh?
Mfu au mchawi?
Mfu au mchawi? Oh, ni vitu ambavyo lazima ujue. No. Na huko hakuna uzima, hakuna uzima kwa sababu tayari hicho kitu ambacho walikuchangia hapo kimeshaharibika, kimekuvaa mwili. Sasa kinachofanya wewe ukipita mahali fulani lazima utakosana, watoto wako wote hawakuelewi. Ukienda sehemu nyingine ukikaa, hata wale majirani tayari wanaona wewe hufai. Kilichofanyika ni mafarakano hayo kwenye hiki walichoweka hapo. Umeona? Kwa hilo ndio nasema agano. Ukisikia agano ni mapatano. Na ulikuwa unatafuta na wewe sijui ili
Hapana, ni mama yangu mdogo ndio aliyenichangia nilipokuwa naumwa.
mamako mdogo ndiye aliyekuchanjia. Mama wadogo si mpo? Ya, kwa hiyo mara nyingi tukikaa ukisikia mimi nikikwambia sioni mauti. Na kweli sioni. Lakini hapa naona kuna kaburi amezikwa mtu. Lakini walifukia ila hawajalimaliza. Kwa kwenye ulimwengu wa roho
Yaani kwa kipindi hiki hiki au nyuma kidogo?
nyuma kidogo,
Nyuma kidogo ni mume wangu ndiye aliyekufa.
mume wako wewe. Ya. Sasa si kwa ndio maana nasema kwanza ukumbuke. Hiyo ulikumbuke kabisa. Nimekuambia nyumbani kwako jitahidi sana. Unasikia? Wamemwambia kaburi limefanyaje? Limefukiwa.
Kwa hiyo
Linahitaji mtu mwingine. Yale maagano. Mlipendana sana?
Kawaida.
Sioni kama mlipendana sana.
Mpaka nakufa tulikuwa tupendani.
Hampendani naona yani, lakini maagano unajua. Asante. Basi unatakeje? Uponyaji. Ndio maana unaona kabisa kuna vitu vya namna hii. Jesus Christ. The name of Jesus Christ. Jesus Christ. Niguse. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata nini? Afya. Gusa tumbo lako na wewe. In the name of Jesus. Jesus